Baada ya Yanga kuanza vizuri Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2024-25 kwa kutoa dozi dozi baada ya dozi na dozi tena mpaka kufikia mechi ya 8 wakishinda mechi zote huku wakiwa hawajaruhusu bao lolote, ilhali wao wakifunga mabao 13 na kuvuna pointi 24 kati ya 24, ikiwa ni maximum performance ya 100%. Baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wakiwatambia wenzao wa Wekundu wa Msimbazi, Simba, Azam na timu nyingine kwa kuwauliza swali moja tu litokanalo na wimbo wa msanii Harmonize kwamba Yanga hii utaifungaje? Lakini kufikia mechi ya 9 Azam wakapata jawabu la juu ya namna ya kuifunga Yanga. Wenyeji Yanga wakapoteza kwa bao 1-0. Lakini katika mechi nyingine ya leo hii, mechi ya 10 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Tabora United wakapata jawabu tena baada ya kile walichokifanya Azam kwa kushinda 1-0. Wao leo hii wameleta kali zaidi, wakaifunga Yanga kwa mabao 3-1 katika mechi ambayo Yanga na Tabora United walionyesha tofauti za kimbinu za walimu wa timu zote mbili. Yanga chini ya mwalimu Mwargentina Miguel Gamondi iliendelea kumiliki zaidi mpira kuanzia mwanzo wa mechi mpaka mwisho baada ya filimbi ya mwisho kupulizwa. Lakini Tabora United walichofanya ni kuwa timu ya pili tena, sio tu wakikabia chini, wakikabia chini zaidi, tunasema deep low block. Yes, katika namna ambayo iliyofanya Yanga wamiliki mpira, lakini wakishindwa kupata nafasi za kutosha za wazi za kuweza kufunga na hatimaye kujikuta wakilala kwa mabao 3-1. Na sasa Tabora United kutokana na ushindi huo wa mabao 3-1 dhidi ya mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, katika mechi ambayo mwisho wa siku Yanga waliishia kupata bao moja kuelekea mwishoni mwa mechi, bao lililowekwa wavuni na Clement Mzize Walid alikuja kuingia kipindi cha pili. Tabora United wakaibuka na ushindi huu wa mabao 3, mabao yaliyofungwa katika dakika za 19 kupitia kwa winga wake Offen Chikola, lakini pia katika dakika 45 plus kuelekea mapumziko kupitia kwa Offen Chikola, lakini wakafunga bao lingine tena katika dakika ya 78 kupitia kwa Nelson Munganga, huku Offen Chikola akiibuka kuwa mchezaji bora wa mechi kutokana na mabao mawili aliyoyafunga, lakini pia kutokana na kiwango alichokionyesha kutekeleza mpango kazi wa benchi lao la ufundi. Matokeo yake baada ya mechi hii, Yanga wameendelea kubaki katika nafasi ya pili, vinara wakiwa ni watani za wajadi Simba, wakiwa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kuwa na pointi 25, wakiwa wamecheza mechi 10 pia, huku mabao wakifunga 21, wakiruhusu mabao 3. Yanga wanashika nafasi ya pili, yes, wakiwa na pointi zao 24, huku wakiwa wamefunga mabao 13, amini mabao 14, wameruhusu mabao 4. Ya tatu ikiwa ni Singida Black Stars. Lakini kwa ufupi tu, Tabora United baada ya kushinda mechi ya leo hii wamepanda mpaka nafasi ya 5, Tabora United wakiwa na pointi 17, huku mabao ya kufunga baada ya ushindi wa mabao 3-1 leo hii wakifunga mabao 12, huku wakiruhusu mabao 15. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini kwa ujumla tu mechi ilikuwaje? Tangu mwanzo wa mchezo Yanga waliingia uwanjani na mfumo wa kawaida wa mwalimu Miguel Gamondi kuwa na baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Ilhali Tabora United kwenye makaratasi walionekana wakiwa na mfumo wa wenyewe baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili, huku Yanga kama nilivyotoka kueleza awali 4 2 3 1. Yes, ndivyo ilivyokuwa katika mfumo. Lakini kwenye rasilimali watu Yanga leo hii walibadilika sana, kwa sababu baada ya kuwapo kwa golikipa Djigui Diarra ambaye ndiye huanza mara kwa mara, lakini katika wale mabeki wake wanne wanaoanza mara kwa mara leo hii hawakuwapo wote kikosini kwa sababu mbalimbali. Kuna suspension, yani adhabu kutokana na kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwamo beki Ibra Bacca ambaye katika mechi dhidi ya Azam alipata kadi nyekundu na hivyo anatumikia adhabu ya kadi nyekundu ya kukosa mechi mojawapo ikiwa ni ya leo dhidi ya Tabora United. Lakini wachezaji wengine wako nje kutokana na majeraha. Matokeo yake wachezaji wanne wanaanza mara kwa mara, Ibra Bacca, Dickson Job, Kouassi Attohoula Yao, Shadrack Isakaboka, wote walikosekana. Na hivyo mwalimu Miguel Gamondi alichofanya akaanza baada ya Djigui Diarra akawa na beki mbili, kiungo wake wa ushambuliaji winga Dennis Nkane akachukua namba 2, Namba 3 Nickson Kibabage, lakini katikati mabeki wa wakati walikuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto na Azizi Andabwile. Bahati mbaya kwa Gamondi, kiashiria cha mwanzo wa siku mbaya kilikuwa katika dakika ya 10 tu, wakati beki aliyetoa nafasi ya kati Azizi Andabwile, ambaye yeye Yanga walikomsajili Singida alikuwa ni kiungo wa ulinzi, lakini tangu tu Yanga amekuwa akitumika kama miongoni mwa mabeki wa kati. Lakini dakika ya 10 Azizi Andabwile akaumia, ikabidi mwalimu Miguel Gamondi amuingize Salum Bakari Shwaboy, kisha Shwaboy akachukua nafasi aliyokuwa akicheza Khalid Aucho Dokta kama kiungo wa ukabaji, na kisha Khalid Aucho Dokta kurejea nyuma kucheza miongoni mwa mabeki wawili wakati. Lakini Shwaboy alikuwa na Mudathir Yahya Bas. Wengineo waliokuwa hapo kikosini walikuwa ni pamoja na Stephane Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli na mshambuliaji kinara alianza leo hii alikuwa ni Kennedy Musonda. Kwa Tabora United kwenye mfumo wao wa baada ya golikipa kuwa na 4-4-2, baadhi waliokuwamo ni pamoja na golikipa Masalanga, beki wa kushoto Emmanuel Chigozie, yes, lakini wachezaji wengine walikuwa ni mabeki wa kati Andy Bikoko pamoja na Kevin Pemba Kingu. Beki wa kulia alikuwa ni Farie Ondongo. Farie Ondongo ni miongoni mwa wale walioanza, lakini alikuwepo pia Benele. Nelson Munganga alikuwepo katika nafasi ya kati, Morris Uguchukuchuku, lakini katika viungo wake ushambuliaji kulikuwepo na Offen Chikola. Wachezaji wawili washambuliaji walikuwa ni Yakuba Sonye pamoja na Heritier Makambo, miongoni mwa wale walioanza katika kikosi cha kwanza. Lakini nini ikatokea? Ni kwamba tangu dakika ya kwanza kama nilivyotoka kueleza awali, Yanga wakawa wakimiliki mpira muda wote, lakini Tabora United wakishambulia kwa kushtukiza. Matokeo yake ndipo Tabora United katika dakika 19 wakafanya shambulizi la kushtukiza, Offen Chikola akafunga, na hiyo ilitokana na mpira ambao aliupata beki wake wa kushoto Emmanuel Chigozie, alifanya kazi nzuri ya kukokota mpira, kupiga chenga wachezaji kadhaa kuwapita kabla ya kutoa pasi kwa Yakuba Sonye aliyempatia Offen Chikola. Sote tunakumbuka vizuri, najaribu tu kukumbushia. Bao likawa zuri la utangulizi tokana na mpira mkunjo, carrying shot iliyomshinda golikipa Djigui Diarra. Lakini kuelekea mapumziko Yanga wakapata penati ambayo ilikwenda kupigwa na Stephane Aziz Ki. Lakini kiashiria kingine cha siku mbaya, Stephane Aziz Ki ambaye mara nyingi huwa anatumia vyema mapigo ya penalti, shuti lake alilopiga likadakwa vyema na golikipa Hussein Masalanga. Na muda huo huo baada ya golikipa Masalanga kunasa mpira, Tabora United wakaanzisha shambulizi likaenda kumaliziwa vyema na Offen Chikola kwa mara nyingine akitumia pasi kutoka kwa yule yule aliyempasia pasi ya awali wakati akifunga, huyu ni Yakuba Sonye. Mpaka mapumziko 2-2. Kipindi cha pili Yanga walifanya mabadiliko kadhaa, lakini pia Tabora United walifanya mabadiliko kadhaa ambayo mwisho wa siku Yanga bado aliendelea kumiliki mpira zaidi. Waliotoka ni pamoja na Stephane Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua, huku walioingia walikuwa ni pamoja na Jabaleke, lakini vile vile walioingia walikuwa ni pamoja na Clement Mzize Walid. Haikusaidia kitu kwa sababu bado Yanga licha ya kumiliki mpira zaidi, Tabora United walizuia zaidi kwa nidhamu ya hali ya juu, kuwaachia Yanga wamiliki zaidi mpira huku wao wakishambulia kwa kushtukiza, na hatimaye katika dakika 78 ndipo Nelson Munganga akahitimisha siku nzuri ya Tabora United kwa kufunga bao safi la tatu kabla Clement Mzize Walid kufunga bao la kufutia machozi dakika 90 plus, ikiwa ni dakika za nyongeza za mwamuzi kutokana na zile zilizopotea kutokana na matukio mbalimbali ikiwamo golikipa Masalanga kuumia na kubadilishwa na kuingia golikipa Mandanda. Lakini mpaka mapumziko, kwa kukumbushia tu mechi hii namna gani Yanga ilitawala zaidi, lakini kikosa nafasi za wazi za kufunga na hata zile chache zilizozipata hawakuzitumia vizuri leo hii. Mpaka mapumziko Yanga walikuwa wanamiliki mpira possession kwa asilimia 76 dhidi ya 24 za Tabora United. Yanga walikuwa wameshapiga mashuti 6, matatu yamelenga lango, ila hali Tabora United wakipiga mashuti 4, matatu yakilenga lango, mawili yakizaa mabao, kuonyesha namna gani Tabora United licha ya kumiliki mpira kwa Kwa kiasi kidogo, lakini mashuti unaona haikutofautiana sana na Yanga. Yale ya kulenga lango yalikuwa sawa kwa idadi sawa matatu, huku wao mawili kati ya matatu yakienda wavuni, Yanga wakishindwa kuweka mpira wavuni. Lakini baada faulo kufikia mapumziko, faulo Yanga walikuwa wamecheza faulo 2 tu katika dakika 45, ilhali Tabora wakicheza faulo 14, kiashiria kwamba walikuwa pia aggressive, yani wako makini zaidi katika mapambano ya 50 kwa 50. Baada ya kipindi cha pili kukamilika, kwa ujumla wake Tabora United wakawa wamemiliki mpira kwa kiwango cha chini zaidi, kwa sababu kwa wastani baada ya mechi kukamilika, Yanga possession, umiliki wa mpira Yanga ulikuwa ni asilimia 81, ikiwa ni ongezeko kutoka asilimia 76 za awali hadi kufikia kiwango hiki, ilhali Tabora United umiliki wao ulikuwa ni asilimia 19. Lakini kwenye kadi za njano kipindi cha kwanza Tabora United walikuwa na 4, Yanga hawana kadi. Lakini katika faulo Yanga ziliongezeka kutoka 2 zikawa 4, Tabora United kutoka faulo 14 zikawa faulo 21. Bado walikuwa wao wanaonekana kwa aggressive zaidi. Lakini mwisho wa siku Yanga wakapoteza mechi hii kwa mabao 3-1 wakiwa nyumbani. Tabora United wakapata ushindi huo kwa sababu moja wapo ikiwa ni nidhamu ya kiuchezaji. Ndio maelekezo ya benchi la ufundi ambalo inaelezwa kwamba kwa sasa linasimamiwa na aliyekuwa tuseme kocha msaidizi katika klabu ya Al Hilal Omdurman, msaidizi wa kocha Florent Ibenge. Huyu Makiadi amekuwa ameongezea kitu Tabora United ambayo sasa inashinda mechi ya tatu mfululizo. Ilianza vibaya ligi, lakini sasa mechi hii imeshinda. Iliyopita ilishinda 1-0 dhidi ya Mashujaa, ya nyuma yake ilishinda 1-0 dhidi ya Pamba. Matokeo yake kupata pointi 9 kati ya pointi 17 ilizonazo kwa michezo mitatu tu hii ya mfululizo, na hivyo kupanda kutoka chini ilikokuwa, na sasa yenyewe ni miongoni mwa klabu 5 za juu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga ina mengi ya kuchukua katika mechi hii juu ya umiliki wake wa mpira, lakini ilikosa mbinu sahihi za kuweka mipira wavuni, kufanya majaribio, lakini pia nafasi chache zilizotengeneza hazikutumiwa vyema. Prince Mpumelelo Dube alipata nafasi kadhaa baada ya kuingia katika kipindi cha pili, hakuzitumia. Lakini katika kipindi cha kwanza Kennedy Musonda alipata nafasi mbili za wazi. Moja alijaribu kufunga kwa kisigino akakosa, lakini kuna nyingine alikosa kwa kujaribu kupitisha mpira kwa juu, haukwenda wavuni kama alivyotaka, akiwa katika tukio ambalo alibaki yeye na golikipa Masalanga. Lakini jambo lingine ni Tabora United ambayo wachezaji wake leo hii walioanza kikosi cha kwanza wa Tanzania walikuwa wawili tu, kwa maana golikipa Masalanga na winga Offen Chikola. Waliobaki wote kina Nelson Munganga, akina Jacob Sonye, akina Heritier Makambo, Andy Bikoko, pamoja na Kevin Pemba Kingu, Faria Ondongo, Emmanuel Chigozie, Morris Guchukuchuku, wote walikuwa ni wageni ambao katika nyakati tofauti misimu iliyopita walionyesha kiwango bora kwenye timu walizokuwa wakizichezea, ikiwa mwenyewe Tabora United ndio waliokuwa wanaunda kikosi na kutekeleza vyema mpango wa benchi la ufundi la kuiacha Yanga itawale zaidi mchezo, ikiwa ndio timu namba 1, wao wakiwa timu ya pili ikizuia zaidi, ikishambulia kwa kushtukiza. Lakini jambo lingine kubwa ni kwamba Yanga wamepata cha kujifunza, kwa sababu wanakwenda katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika kundi A ambalo ndani yake kuna Al Hilal Omdurman ya kocha Florent Ibenge, lakini kuna MC Alger na vile vile kuna TP Mazembe ya kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwamba Yanga ione namna gani inapokutana na timu inayocheza kimbinu zaidi kwa kuzuia zaidi, wao wakiwa ni timu namba 1 kwa kumiliki mpira, basi waweze kutafuta mbinu za kuweza kupata matokeo, kwa sababu namna Tabora United walivyocheza leo hii ni test kabisa, ni namna kabisa ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya mtoano. Kuna uwezekano Yanga wakicheza dhidi ya Al Hilal Omdurman ama MC Alger ama TP Mazembe, kuna baadhi ya mechi watajikuta wakicheza kama walivyocheza leo, kumiliki zaidi mpira, wapinzani wakimiliki kwa muda mfupi, lakini wakitumia mashambulizi ya kushtukiza kama silaha. Katika ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi na kuendelea, uchezaji wa namna ulioonyeshwa na Tabora United ni wa kawaida sana. Yaani unakutana mpinzani ambaye ana wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, lakini bado anapaki basi, na hivyo inakuwa shughuli nzito kwelikweli. Mwalimu Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi kwa vyovyote vile wana kitu cha kuchukua. Kile kilichoonekana leo hii kilichowakuta Yanga Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara wenye wachezaji wa kiwango cha juu akiwamo mchezaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, hapa namaanisha Stephane Aziz Ki, ni ishara kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inazidi kupiga hatua, timu nyingi zinazidi kujiimarisha, na pindi mabenchi ya ufundi yanapotekeleza vyema mipango kazi na wachezaji kutekeleza, basi tunashuhudia mechi bora kama tulioshuhudia leo hii, ambayo Tabora United mbinu ziliwasaidia katika kucheza dhidi ya Yanga na kiwango cha juu kilichoonyeshwa na wachezaji wake moja moja kutekeleza mipango kazi ya benchi la ufundi kimewezesha kupata ushindi wa mabao 3-1. Fair play walivyocheza walistahili kukipata kwa walichokivuna leo hii. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.